Kama mnavyojua mwaka jana Diamond Platnumz alitutoa kimasomaso hapa East Africa baada ya kuchaguliwa kuwania tuzo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za BET. Diamond Platnumz alichaguliwa kwenye category ya Best International Act. Mwaka huu wametoa rasmi orodha ya wasanii ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizo. Hizi sasa ni BET 2022 rasmi kabisa leo hii muda mfupi uliopita. Kuna msanii kweli hata mmoja ambaye yupo kutoka hapa East Africa? I don't know. Hebu tuone kama kuna msanii hata mmoja ambaye yupo. Kwanza kabisa kuna hii category ya Best Female R&B and Pop Artist. Hapa naona wapo wasanii hawa ambao unawaona, lakini Doja Cat nadhani ndiye aliongoza kwa nominations, amepata nyingi sana. Lakini pia kuna hii Best R&B and Pop Artist. Kuna mtu kama Breezy, Chris Brown, kuna mtu kama WIZKID all the way kutokea hapa Afrika. So WIZKID anatuwakilisha jamani, amechaguliwa kuwania mpaka kwenye hiyo category kubwa kabisa duniani ya Best R&B and Pop Artist. Can you imagine? WIZKID yupo hapo, yupo na kina The Weeknd na wengineo. Kuna Best Group, hapo unakutana na Bruno Mars, Anderson na Silk Sonic na wengineo, lakini pia unakutana group kama City Girls, kuna Lil Baby and Lil Durk na wengineo. Kuna Best Collaboration, kuna Essence ya kwake WIZKID akiwa na Bieber pamoja na TEMS, na hizi nyingine ambazo unaziona hapo. Mi lengo langu nataka tuifikie ile category ya Best International Act, tuone wasanii gani hasa wamechaguliwa kwenye ile category. Kuna Best Female Hip Hop Artist, kwa msanii bora wa hip hop wa kike. Hapa unakutana Cardi B, Doja Cat, unakutana Latto, Megan Thee Stallion, unakutana na Nicki Minaj, Saweetie. Hapo penyewe hapo I don't know nani hasa ataibuka kidedea. Kuna category nyingine ya Best Male Hip Hop Artist. Hapa unakutana na Drake, unakutana na Future, unakutana na J. Cole, unakutana na mtu kama Kanye West, Kendrick Lamar na Lil Baby. Kuna Video of the Year, hapa unakutana na video kama Have Mercy, unakutana na video kama Kiss Me More, unakutana na video kama Pressure, unakutana na video kama Way Too Sexy na nyinginezo. Kuna Best New Artist, hapa unakutana na mtu kama Baby Keem, unakutana na mtu kama nani, Benny the Butcher, unakutana Latto, unakutana TEMS all the way kutokea hapa barani Afrika. Pia TEMS amechaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye category ya Best New Artist. So mwaka huu jamani wa Nigeria, Kuna Album of the Year, unakutana na album kama Back of Mind, unakutana na album kama Call Me If You Get Lost, kuna album kama Certified Lover Boy ya kwake Drake, lakini pia kuna Donda ya kwake Kanye West na nyinginezo jamani, bila kusahau Planeta ya kwake Doja Cat. Kuna category kama ipi nyingine jamani? Naomba tuende chini tuone. Kuna msanii wa East Africa kweli. Best Movie hii haituhusu. Naomba tuende kwenye Best Actor, haituhusu pia. Naomba twende kwenye category ya Best Actress, haituhusu. Sidhani kama ina maana sana hapa. Naomba twende chini kabisa. Category gani hapa tunaitafuta ya Best International Act. Tukipata hiyo basi itakuwa magoli kweli kweli. Sportsman Woman of the Year, hayo hayatuhusu sie. Yeah, hii hapa Best International Act. Hapa kuna Dave all the way kutoka UK, kuna Dinos kutoka Ufaransa, kuna Fally Ipupa kutoka DRC. So this time around Afrika Mashariki tumewakilishwa na Fally Ipupa, kuna Fireboy kutoka Nigeria, kuna nani huyu kutoka Brazil, kuna huyu Tacy kutoka France, kuna TEMS kutoka Nigeria pia. So WIZKID amepata categories, amepata nominations kwenye categories kama ngapi hapo, na TEMS pia naona wametukimbiza. So kutoka East Africa, cause right now DRC iko hapa East Africa, Fally Ipupa anatuwakilisha. Maoni yako ni yapi? No Diamond, no Alikiba, no Rayvanny, no Harmonize, no Zuchu, no nani. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.